Well, guys, a lot have been said. Margaret Nduta have traded, and now, guys, this is the truth of the matter about Margaret Nduta. Guys, sikizeni hapa na msikize kwa makini, cause guys, I hope hii tu ndio inaweza muokoa Margaret Nduta. So guys, Margaret ametrend, tukaambiwa kuwa atanyongwa, tukaambiwa hakunyongwa, of which hakuna hata mtu mwenye anajua ama amenyongwa ama bado hajanyongwa. Second, kuna watu pia nimeona wakitrendisha kuwa Margaret amerudi Kenya. Kuna wengine wanatrendisha kuwa amerudi Kenya kama ameuliwa. Kuna wenye pia wanatrendisha wanasema Margaret after 2 weeks ndio atanyongwa. Okay? Na wengine pia wanasema kuwa the government of Vietnam walisema us as Kenyans we can appeal for Margaret Nduta. But let me tell you guys, unajua nimekaa chini nikafikiria hii kitu yote, nikarudi tu kwa serikali yetu ya Kenya. Guys, let me tell you guys, saa hizi ni Wakenya wangapi wangepata chance kama hii ya Margaret Nduta, wangefanya tu venye alifanya? Ni Wakenya wangapi wangefanya hiyo kitu yenye Margaret Nduta alifanya kama wangepata chance? Eh? Umaskini yenye iko Kenya, Umaskini yenye iko Kenya ndio unaona watu kama Margaret anatoka na mihadarati Kenya, anaenda mpaka Vietnam. Alikuwa ameenda kufanya nini? Alikuwa ameenda kutafuta pesa. Na mnasikia vizuri that Margaret Nduta amekaa Saudi for 7 good years. Alikuwa ametoka nje kufanya nini? Kutafuta pesa. Na Kenya kwetu hakuna ile ajira. Okay guys, si ati unajua sometimes nasemanga sio hata lazima uajiriwe, but hata ukijiajiri unapata serikali yetu tu ndio inakuvuta chini, ndio inakurudisha chini. I'm sorry to say serikali yetu, okay? Najua kuna watu wenye watasikia nikisema serikali yetu wani attack. But guys, I most of the time naangalianga ile tax yenye sisi huwa tunalipa. Uwai enda kufanya shopping, ukaona kwa kila kitu kwa supermarket lazima kina VAT. Hiyo VAT, my friend, unalipia tax. Kama unajenga, ukienda kununua material zote za kujenga, unalipia VAT, my friend. Aya, ukienda tuseme umeenda kununua electronics, kama utapewa hiyo receipt, okay, utalipa VAT. Wakikwambia hawatakupatia receipt, kama wewe hutaki utapewa receipt, utaenda kama hawatakupatia receipt, pesa ya hiyo kitu yenye unanunua inafaa kuwa chini. But na wewe in case of anything uende na ile kitu kwako ikose kufanya, hakuna venye utaenda kuclaim pale, cause hiyo kitu wao walikupatia bila hiyo receipt. Na hiyo receipt inasimamia unaweza enda at least na urudi pale na maybe wakuchejie kitu yenye ulikuwa umenunua, ama maybe kama imeharibika wakutengenezee. So ukienda usikie mtu anakuambia unataka receipt, ukisikia akikuuliza kama unataka receipt, anakuuliza hivyo maybe amekuonea huruma, anataka maybe akushukishie pesa kidogo. Ama umeenda kununua kitu umepata like it's 8K, unamwambia tafadhali na kuomba nipunguzie, umuombe umuombe, akwambie basi na mimi nitakupunguzia na nisikupatie receipt. Okay? Cause ile tax sisi wa Kenya tunalipa iko juu sana. Let me tell you my people, tax iko juu. Maisha imekuwa ya umaskini hii Kenya yetu, and that's why watu wanafanya uhalifu. Guys, saizi ni watu wangapi wanalipwa waue watu wengine? Ni wengi sana. Unaona venye saizi visa za kuuana zimejaa kila mahali. Cause watu unapata we kama uko na 50K yako, unalipa mtu unamwambia nimalizie ule, na atachukua hiyo 50K, of which ni 50K yenye hata haezi kula mwezi mmoja. 50K nowadays, ukipewa hiyo pesa 50K, huwezi kula na one week, utakula na less than one week, okay? Ati na umepewa pesa. So guys, mimi kitu yenye nataka kusema, our government should do something, cause I'm 100% sure kama huku kungekuwa Margaret angepata kazi hapa nchini Kenya, eh? Kama maybe hangefinyiliwa ile mambo ya tax and whatever, Margaret angekuwa tu hapa nchini Kenya.
Hangeenda kuuza hizo madawa. So tafadhali serikali yetu tunawaomba, do something for Margaret, okay? Nduta. Kama ni kufika, mlisema ati watu walitumwa waende Vietnam. My friend, kutoka hiyo siku yote from Monday, today is Tuesday. Today is Thursday. So from that's Wednesday na Thursday. Okay? Walitumwa Monday, walikuwa wanaenda huko Monday, ile siku walikuwa wananyongwa. So saizi it's 3 days. Na wale watu hatujawahi sikia kama walifika. Hatujui ni akina nani walinini ama ni stori za jaba, we don't know. Eh? Na ni rahisi my friend. Yani ni rahisi usikie hizo ni stori za jaba. Eh? Kwanza watu wenye wako kwa serikali yetu wanafanya mahesabu, wanasema okay, nyinyi mnaenda kumwangalia ama mnaenda kumtetea, tuwalipie flight kutoka hapa mpaka Vietnam ni pesa ngapi? Mkifika kule lazima mtafute mahali pa kulala, lazima mnunue chakula na kadhalika, Kenya kasaba zote. My friend, hiyo story inakanyangiwa chini. Hizo pesa zote zinatoka wapi? Za kusafirisha watu waende Vietnam. Sasa tungekuwa tumeona watu wenye walitumwa na serikali yetu, kwa tuliambiwa kuna watu wenye wametumwa Vietnam. Tungekuwa tumewaona, at least tungekuwa na kahope ati maybe wataenda na wapatane tu na yeye siku moja, but saa hizi hakuna. Sidhani kuna mtu mwenye alitumwa, cause wangekuwa wamefika. Wao ndio wangekuwa wanatu update. Guys, sasa hata mkiona tukiweka hizi video zote, hakuna any update inaendelea. Hatujui ama Margaret alinyongwa ama yuko hai ama yuko vipi, hakuna mtu anajua. Sisi tu ni kukaa hapa na kuongea. Amefanyiwa. Margaret boyfriend. Zilienda zikaenda zikaenda. But hakuna kitu tunajua. There is no any evidence ama there is no any information yenye imetoka Vietnam until now. Tujue Margaret venye ako. Yaani angalau hata kutuongeresha. Apewe tu hivi nini atuongereshe. Na kwanza kitu yenye naomba, let me tell you guys. Kitu yenye naomba ni kwanza Margaret, Mungu asaidie. Unajua anaweza kuwa atanyongwa, lakini Mungu asaidie. Margaret ataje ama aseme ni akina nani walimtuma Vietnam. Ni akina nani waliprocess visa yake. Ni nani huwa alimpatia bag. Mimi naomba tu, naomba Mungu asaidie tu Margaret aongee. Na saizi, let me tell you guys, kama mwenye ataenda kunini Margaret, mwenye ataenda kumtetea, kama utafika hapo na umesikia hii video, tafadhali patia Margaret tu a chance like 1 minute. Kitu ya kwanza muulize nani alikupea bag, akwambie. Kitu ya pili, nani aliprocess visa, akwambie. Kitu ya tatu, aulizwe about watu wenye walimsafirisha, nini ilikuwa kwa bag, na yani awataje wote, awataje wote. And sasa the next thing tutafurahia ni kumuona amerudi nyumbani akiwa safe. So guys, hii story it's very very sad to see like our government don't take things seriously. Cause hii ni kitu yenye ilikuwa inafaa huyu msichana hata kama alikosea. Alikosea cause huku nchini hapa Kenya si tuko na shida sana. Umaskini ndio umejaa kila kona my friend. Anyway guys, mambo zingine it's very very sad. Mimi nitawaachia hapo guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Take care. Bye bye.